Mmoja kutoka eneo la Nzoia, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, anadaiwa kumpiga risasi mlinda lango wa kampuni ya kusaga miwa ya Nzoia kwa tuhuma za kuiba sukari kutoka kwenye kampuni hiyo. Kulingana na wakazi wa eneo hilo, Kennedy Mukheyo anayedaiwa kumpiga risasi Dominic Mutwa akirejea nyumbani. Francis Koli, kamanda wa polisi katika kaunti ya Bungoma, alisema kuwa uchunguzi unaendelea na atahakikisha kuwa mshukiwa amechukuliwa hatua iwapo alihusika na mauaji hayo. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Nzoia Hezron Kutut alisema kuwa wamepitisha ripoti kwa polisi wakimtetea polisi anayedaiwa kuwa mshukiwa.
Gari KBK ikanipita hapo, ilikuwa na askari wawili ndani, ambapo ni Ken na mwenzake. Sasa walipata huyu jamaa hapo na baiskeli, hata huyu jamaa walimpata hapo na baiskeli, alikuwa anaenda ametoka kazi na ni security.
Alikuwa anatoka kazi anafanya kwa weather station. Sasa sisi tukauliza hapo swali, weather station siku hizi kuna sukari ya kuiba?
And solve it. Alikuwa anatoka kazini, yeye akasurrender, akakaa kando, akaambi, wakaongea na huyo askari, lakini hakutaka kusikiza maneno yake.
Tunataka haki na tunataka askari wa Nzoia watupee mwelekeo, kwa sababu wanatuambia kwamba polisi mwenye ametekeleza mauaji si wa Nzoia, anatoka wapi?
Kitendo kama hicho ikitendeka, kuna kitengo yetu ya uchunguzi tumepatiana haraka ili waanze uchunguzi mara moja, na wahusika na ama muhusika aweze kukutana na mkono wa sheria.
Kuna maafisa ambao wamekuwa attached katika kiwanda hiki cha Nzoia, ambayo ni kawaida katika parastatal zote. Kuna maafisa kutoka katika kitengo cha Critical Infrastructure Police Unit ambayo kinaongozwa na Administration Police ambao wamekuwa wakichunga kiwanda hiki, na pia huwa wanafanya hivyo katika viwanda vingine ama mashirika ya serikali ambayo yanahitaji kulindwa.
Na tukitoka huko tuangazie taarifa nyingine ambapo